Mimi nilisema baada ya baba ni babu, si ndio? Nikishasema baada ya baba ni babu, it means that baba was the last boss that I had. I will never work under anybody again. Everybody mwenye tuna work naye wakuje, tukae kwa meza, tukae kwa meza, kila mtu ataongea. So mimi nitaheshimu wale wazee wenye wako mbele yangu, lakini leadership haimaanishi ati sasa ni waive my leadership potential because mtu ni mzee mbele yangu. Hii hakuna. Saya ranking mimi ndio nawekwa number one. Mbona huyo mzee anawekwa number last? Mbona si deliver? So ikikuja kwa positions na nasema we ni no, hiyo mambo ikae kando bwana. So what we will do as Babu, tunaenda kuongea na like-minded individuals. Sisi kama Linda Mwananchi tuko very strong, na hapo kwa Linda Mwananchi tuko equals. There is nobody ati nani ako wapi ama. Na kuna heshima kwa hiyo Linda Mwananchi, unaelewa? Inapatia watu an equal opportunity for all. So mtu yoyote mwenye anafikiria atakuja kukuwa boss wa Babu au watu wengine wenye wanawako huko juu, utashangaa wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Yeah.
Hello, sir. This is not a question but just a request from Pepeta TV. Tuna request tukuje kule for an interview.
Okay.
We have a show called Gen Z Talk. We like to talk to you one on one with the Gen Zs.
Kama majenzi. Sawa sawa.
Welcome.
What is your take?
Haya.
What can you tell the people of Nairobi? What is your take?
Tushasema yote. Sasa so utanini? So wacha hiyo at the right time, it is tomorrow's problem. Today's problem ni wewe nitafutie kura. Kutoka kwenye shamba na mko over watu 10,000. Hizo manyumba ni zenyu. Na mimi niliwaambia vizuri sana because mimi ni ndio wakili wenu pale pale kotini. Mniwachie kitu mimi niharibu tu jina. Mniharibu tu jina, nyinyi mtakuwa sa mnipatie tu the moral support that I need.
Tutakuwa sawa.
Otherwise mkianza ku negotiate hapa na pale, tuna negotiate na the Kirimas, you are messing up. Hizo mashamba ni za watu wa Nairobi. Wacha tuingie governor, ndio utajua sasa watu wataishi hapo vizuri. Sio ni sawa?
Yes.
Mambo ya maternity care is a very serious issue because our women should deliver with dignity. But when they go even to Mama Lucy hapa, unapata our mothers wana deliver hapo kwa mafloor. This is as a result of negligence, poor leadership. If leadership is great in a county, everybody will deliver. There are medics who are there who are lazy. Wanaona watu wanasema ati lazima pesa ilipwe kwanza ndio matibabu. Doctors took a Hippocratic oath to take care of the lives of people. Nurses took a nightingale oath not to be negligent. So the first principle, na constitution ina advocate for right to better or perfect healthcare. Sio ni sawa? So hii maneno ya negligence as a result of leadership will be a thing of the past. Mambo ya kuweka sufficient supply of drugs, because even post delivery becomes a problem. There are so many infections yenye our mothers wanapata. So drugs lazima ziwe pale vizuri yenye inaweza saidia our mothers. Pale tena, the kind of a facility that we have, those facilities, are they able to accommodate our mothers who are expectant? Si ati mtu akikuja na deliver tu hapo nje. So there should be enough facilities ku accommodate our mothers. Si hiyo iko sawa?
Yes.
So mimi ngoja uone hii leadership yangu venye itakuwa. Itakuwa sawa. Cost of delivery, hiyo kitu should be cut completely. Actually, delivery inafaa iwe free. Kwa hospitali delivery should be free because hiyo ni blessing yenye tumeletewa. Sasa kama mtu hana pesa unamfungia hospitali, what happens? Na unaona certain conditions zinakuwa difficult sana. Hii before udeliver, mambo ya blood inaangaliwa. Ukiona blood count iko chini kabisa, mtu anaweza, we lose lives because of such things. So hii mambo ya delivery should be free. The county, Nairobi County employs people. Every year people retire. Those people who retire will be replaced. That is one way of creating jobs. Number two, within the county kuna ghost workers. So there will be serious audit ya kutoa wale, unapata mtu mmoja anapata mishahara kama 30. Hiyo itatolewa, watu wawe employed. Number three, mambo ya employment. Within the county, the governor is responsible kwa mambo za permits za kufanya biashara, business licenses.
We will have to reduce the cost of doing businesses so that many people can get the motivation of doing businesses, and then we promote them hapa na pale na mambo ya capital so that people can start businesses and they generate income, and that income is a revenue to the county pia, because annually utaona bado wanalipia hizi ma licenses. Another thing, mambo ya garbage collection, will devolve it. Ikuje ma youth, men, women wa register companies, tuwapatie makazi and they be paid. Construction of more ECDs will provide jobs for more teachers, will provide jobs for masons, plumbers, electricians, and even wale ambao wako trained, watu wa mkono pia watapata kazi hapo bado. Construction of roads and drainage. With that, kuna jobs yenye inapatikana pale kwa watu wa mkono na kwa maprofessionals. Si ni kweli? So again, Nairobi iko na so many companies, private companies. Tuta create a working relationship where we talk to these owners wa hizi factories zenye ziko Nairobi, shops zenye ziko Nairobi, supermarket zenye ziko Nairobi. We just talk to them, we tell them that at least waongeze kutuchukulia watu. Through that utaona jobs zinakuwa created. Si hiyo iko sawa?
Yes.
Yes. Government empowering people should not discriminate on Embakasi East constituency just because the MP for Embakasi East is opposing the government of the day. My work in parliament is to provide checks and balances to the excesses of this government. This government, if you don't keep checks on the government, to the excesses of the government, then it can run amok. Through the abductions that are taking place, those are issues. If the government promises that they are constructing roads, they must construct roads. If the government said that they are going to provide 1 million jobs a year, they must provide jobs, 1 million jobs or even more annually. So I don't expect why Embakasi East should be discriminated. Okay? So that is a lack of leadership. Hizo ndio vitu yenye tunataka tutoe. Because even mimi kama MP wa Embakasi East, not everybody voted for me in Embakasi East constituency. But ukienda pale, those who voted for me and those who didn't vote for me, nikijenga barabara, sinawajengea barabara. Nikiweka maboreholes ni zao. Nikienda nipeleke nipeane bursaries. Si wote wanachukua bursaries. Hautasema utasikia ati oh, juu sikupigia Babu kura sasa hizi pata bursaries. No. A leader is a leader for everybody. Not everybody. Yourself, you don't like everybody. Don't expect everybody to like you. So it doesn't matter. It doesn't matter. So hiyo ni so you ask that what do you expect of me as a governor? I will not discriminate on anybody. I will work for everybody. Those who will vote for me and those who will not vote for me, I will work for you. Because I must rise above as a leader. I must deliver. That the services are what is important that the Nairobians need are services. Nothing else. Maneno ya politics itakaa kando after elections, politics kando. I think some fires are as a result of forced errors, some are as a result of unforced errors. Some ni serikali ndio wanataka wachome hizo ghetto ili wajenge ma unaffordable houses because hizo nyumba bado ni unaffordable. Kwa yule mtu wa mtaa huwezi mwambia ati atajenga nyumba, ata anunue nyumba ya 2 or 3 million. Hajai guza hata 10K ama 20K mara once. So unamwambia ati ataweza kupata nyumba ya 2 million. So some of these fires inakuwa caused na gava. Some ni accident. Utapata mtu amewacha gas ina leak ama there was something jiko kwa nyumba ilikuwa huko na imekaa overnight imeguza kakaratasi. So hizo zenye ziko as a result of accident tuwe tu more cautious. Hizi za gava, hiyo ndio, that is the reason why unataka strong governor wa Nairobi mwenye atasema government ukisema hii, president kama unasema hii, mimi napinga kwa sababu hawa pia ni watu wangu. Si hiyo hivyo ndio tutadeal hivyo tu, kwa sababu tunataka tu protect watu wetu. Sawa sawa.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.